Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, suala la usajili wa kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta limeendelea kugonga vichwa mbalimbali vya habari kunako vyombo vya habari, ambapo kama tunavyofahamu mwenyekiti wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Ismail Aden Rage aliweza kutanabaisha kwamba klabu ya soka ya Simba itaweza kupata gawio la 20% kutoka kwenye mauzo ya Mbwana Ali Samatta. Lakini leo afisa mkuu mtendaji wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa ameweza kukanusha taarifa hizo ama kauli hiyo iliyotolewa na Ismail Aden Rage kwamba Simba Sports Club itaweza kupata mgao wa 20% kutokea klabu ya soka ya KRC Genk kunako mauzo ya Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo taarifa ambazo ameweza kuzitoa Senzo Mazingisa, ametanabaisha kwamba mauzo ya Aston Villa ama dau hilo la Aston Villa ambalo watalitoa litakwenda klabu ya soka ya KRC Genk na halitawahusu klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, akitanabaisha kwamba mkataba huo ambao aliusaini Ismail Aden Rage ni mkataba ambao ulikuwa ukihusisha mauzo ambayo yatatoka kunako klabu ya soka ya TP Mazembe kwenda timu nyingine. Kwa hiyo dili hilo ambalo alilisaini Ismail Aden Rage liliweza kumalizika pale ambapo Mbwana Ali Samatta aliweza kuuzwa kutoka klabu ya soka ya TP Mazembe kuweza kwenda klabu ya soka ya Genk, na mauzo hayo ndiyo yaliyowanufaisha klabu ya soka ya Simba kwa kupata 20% za mauzo ambayo KRC Genk walilipa na TP Mazembe wakapokea ama wakagawa 20% kwenda kwa Simba Sports Club, na mkataba ule ukaweza kumalizika hapo. Kwa hiyo dili hili ambalo Simba Sports Club inatarajia kulishuhudia la Mbwana Samatta kutoka KRC Genk kuweza kwenda pale Aston Villa, Simba Sports Club hawatanufaika na chochote sana. Klabu yake ya soka ya zamani ya TP Mazembe ndio wanaweza kunufaika na asilimia hizo 20 ambazo zinaweza kupelekwa kunako klabu ya soka ya TP Mazembe. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho Senzo Mazingisa ameweza kukiweka wazi kwamba Simba Sports Club kwa sasa haitanufaika na mauzo yoyote ya Mbwana Ali Samatta kutokea klabu ya soka ya KRC Genk kuweza kuelekea pale Aston Villa ya nchini Uingereza. Kama tunavyofahamu dili liko mwishoni kumalizika, na jana ilitaarifishwa kwamba ameweza kufuzu vipimo vya afya na muda wowote Aston Villa wataweza kumtangaza Mbwana Ali Samatta kama usajili wao mpya wa Januari akitokea klabu ya soka ya KRC Genk pale nchini Ubelgiji. Kwa hiyo taarifa hii sasa inakuja kupambanua vitu vingi ambavyo vimeendelea kutokea kunako klabu ya soka ya Simba, na kama tunavyofahamu baada ya tetesi hizi kuweza kuanza kuvuma kunako mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari, basi watu walimtafuta Ismail Aden Rage, magazeti maarufu yaliweza kumtafuta pamoja na vyombo vya habari, na akaweza kutanabaisha kwamba mkataba ambao aliusaini mnamo mwaka 2010 wa Mbwana Ali Samatta kuelekea pale Tout Puissant Mazembe Englebert, na akaweza kutanabaisha kwamba mauzo ya Mbwana Ali Samatta yatakuwa maintained na kila 20% ya mauzo hayo italetwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, kitu ambacho kiliweza kushuhudiwa mwaka 2017 ambapo kapteni huyo wa timu ya taifa ya Tanzania aliweza kuuzwa kutokea TP Mazembe Englebert kuweza kuelekea pale KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji, na Simba Sports Club ikavuna 20% ya mauzo hayo kutokea kwa TP Mazembe ambao wao ndio waliweza kumuuza kwenda klabu ya soka ya KRC Genk, na Simba kama klabu mama ambayo imeweza kumlea na klabu ambayo iliweza kumtambulisha kwenye soka la kimataifa, basi wakaweza kuvuna 20% hizo za mauzo ya Mbwana Ali Samatta kwenda klabu ya soka ya KRC Genk ambayo tulimshuhudia akiweza kufanya vizuri ikiwemo michuano ya Champions League na kuweza kuingarisha nyota yake ambayo imeweza kuleta sifa kubwa sana kunako klabu ya soka ya Simba, lakini pia kwenye taifa la Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo sasa taarifa hizi zinakuja kukanusha, na Senzo Mazingisa akizungumza na gazeti maarufu la Champion ambao ndio waliweza kumpigia simu na kumuuliza kuhusiana na suala hili la 20% za mauzo ya Mbwana Ali Samatta ambaye mauzo yake yanatokea sasa KRC Genk kuweza kwenda Aston Villa ya pale nchini Uingereza, kwamba endapo Simba itaweza kuvuna asilimia hizo 20, basi Mazingisa amekanusha vikali na kusema hakuna mkataba kama huo. Mkataba wa Simba na TP Mazembe uliisha pale ambapo waliweza kumuuza Mazembe waliweza kumuuza Samatta kwenda Genk. Baada ya hapo hakuna mkataba mwingine wowote. Kwa hiyo inakanusha taarifa zile ambazo Rage aliweza Kuzitoa siku ya Ijumaa na kuthibitisha kwamba viongozi wa Simba wajiandae kupokea dau hilo na wasilete ujanja ujanja, kwani ni hatua ambazo ameweza kuzipiga yeye na akaweza kupambana, akisema kwamba ni mkataba ambao aliusaini mwenyewe yeye mwenyewe kama mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba wa Mbwana kuweza kutoka Simba na kuelekea pale Tout Puissant Mazembe Englebert mwaka 2010. Kwa hiyo ametanabaisha hivyo Ismail Aden Rage, lakini Mazingisa naye amekuja kutanabaisha kwa upande wake na kitu ambacho na nyaraka ambazo ameweza kuzipitia kunako klabu ya soka ya Simba ikiwemo mkataba huu wa Mbwana Ali Samatta kwamba hakuna kipengele hicho cha kupokea asilimia hizo kutoka kwenye mauzo ya Mbwana Ali Samatta kwenda pale Aston Villa. Kwa hiyo inaonekana kidogo kuna mkanganyiko ama kuna jinsi ambavyo pengine hawakuelewa vipengele hivi havikuelewana baina ya Ismail Aden Rage na kitu ambacho aliweza kukieleza, lakini pia Senzo Mazingisa kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuupitia mkataba pengine ameuelewa zaidi ambavyo yule aliyeusaini Ismail Aden Rage kipindi hicho cha mwaka 2010, takriban miaka 10 sasa tangu mkataba huo uweze kusainiwa, na itakuwa ni kitu cha nani cha kuona jinsi gani ambavyo pengine kuna mkanganyiko baina ya vipengele mbalimbali vya mkataba huo, lakini Mazingisa ameweka wazi kabisa kwamba Simba Sports Club haitarajii mgawio lolote kutoka kunako klabu ya soka ya TP Mazembe ama kunako klabu ya soka ya Genk ambao wao ndio wanahusika na mauzo ya Mbwana Ali Samatta kuweza kuelekea pale Aston Villa. Kwa hiyo so far hichi ndicho kitu ambacho nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu, mvutano wa kauli baina ya mwenyekiti wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Ismail Aden Rage akisisitiza kwamba Simba itapata gawio dhidi ya kauli ya Senzo Mazingisa ambaye yeye amethibitisha kwamba Simba haitapata gawio lolote kutoka kwa mauzo ya Mbwana Ali Samatta kwenda pale Aston Villa. Hebu niachie wewe mawazo yako, nipe wewe comment yako, unazungumziaje suala hili? Kama uliofanikiwa kumsikia Ismail Aden Rage akizungumzia suala la gawio la Mbwana Ali Samatta, lakini pia leo unasikia kauli hii ya Senzo Mazingisa akithibitisha kwamba Simba itapata gawio lolote. Hebu nipe mawazo yako, unazungumziaje suala hili la Mbwana Ali Samatta?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.